Yes, kampeni ya Samia Nivishe Kiatu ikiwa imezinduliwa leo tarehe siku ya leo, mmoja wa watu ambao wameweza kuhudhuria ni mama yetu kabisa. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kampeni hii, lakini pia kuna kipi ambacho yeye anakiona hiki ambacho kinaenda kutokea kitaleta manufaa gani kwa Watanzania. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama mzima.
Mzima.
Hongera.
Asante, nashukuru.
Okay, kampeni leo tumeizindua Samia Nivishe Kiatu mwaka 2022. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na kampeni hii.
Leo tumezindua kampeni hii. Mimi ni mmoja wa wanachama ama mwanataasisi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tumezindua kampeni hii kwa ajili tu ya kumvisha mtoto kiatu, kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameshajitolea kuwa elimu bure. Lakini katika elimu kuna vitu vingi vinavyohitajika ama vitendea kazi vingi vinavyohitajika vikiwemo viatu. Na kama walivyosema pale wasemaji wengine ama wafadhili ambao wamesupport hii taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, unaweza ukavaa vizuri lakini kama hujavaa kiatu bado hujawa mtanashati. Kwa hiyo katika mazingira ambayo tumelenga ni mazingira ya vijijini kwenye uhitaji. Watoto wanakwenda shule, wanarudi shule, kipindi cha kiangazi jua ni kali, wanapata tabu, wanaungua miguuni, lakini bado kuna miiba njiani, kuna vitu vingi tu, lakini bado unapompa mtoto kiatu unamuongezea ujasiri katika masomo yake, na anajivunia pale atakapokuwa ameshavaa uniform yake, akivaa na kiatu chake kinampa ujasiri katika kutembea, katika kutembea kwenye maono, katika kutembea kwenye masomo, katika kila kitu.
Okay. Unadhani kwa nini kwenye viatu na si sehemu kwenye engo nyingine labda uniform?
Wapo wengine watakuja kuzuka watafanya mambo ya uniform, lakini tumelenga kiatu kwa sababu tumeona changamoto iliyopo kwenye kiatu. Mtoto anaweza akakosa uniform lakini akaruhusiwa kuvaa hata nguo ya nyumbani akaenda shule, lakini anapokosa kiatu, anapoenda shule, anaporudi shule tuseme mara nyingi ndio inakuwa mchana, anapopata tabu njiani, anapoungua na jua, anapoteseka, kwa sababu tumepitia mazingira hayo. Kwa sisi wahenga tunajua kiatu kina umuhimu gani, na unapokuwa na kiatu kizuri unaonaje hamasa ya kupenda kwenda shule.
Ulishapitia naye pia?
Tumepitia kwa sababu sisi ni wahenga. Kwenye miaka 70 na kitu viatu vilikuwa sio vingi kama hivi sasa hivi mnavyoona nyinyi. Tuliungua ndio, na tunajua uchungu wake.
Okay. Naona pia hata unavyoongea unaonyesha kweli ulipitia huko kwenye kutembea peku na nini.
Ya, nilipitia. Mimi darasa la kwanza nimeanza 1977. Pata picha. Mpaka leo nimepitia mengi na ninajua uchungu wa kukosa kiatu. Na ninajua confidence unayoipata unapokuwa umevaa kiatu kizuri na unakwenda shule.
Okay. By the way, niwapongeze kwa kampeni hii, naamini itaenda kufanikiwa. Wewe ni mwigizaji, tunawaangalia sana kwenye tamthilia yenu, tamthilia zenu, filamu zenu ambazo mnazifanya, tunajifunza pia kwenye kile ambacho nyie mnakifanya. Kuna tamthilia au filamu yote ambayo iliwahi kuchezwa au iliwahi kuicheza ambayo ilikuwa inahusiana na maisha yako kwa ujumla au ishakugusa maisha yako kwa ujumla?
Hapana, hiyo haijawahi kutokea, na labda wamecheza watu wengine, ila mimi kama mimi sijawahi kucheza ya namna hiyo inayohusu maisha yangu, sijawahi kucheza.
Okay. Uliingia kwenye filamu rasmi mwaka gani?
1999.
Okay. Ulikuwa ni moja watu ambao walikuwa pale Kaole au ni
Hapana, nilikuwa kwenye kikundi kinaitwa Afriati.
Fiat? By the way, wewe ni mama wa mtoto ambaye tunamfahamu wengi kwenye mitandao ya kijamii, tunamuita Patrick Kanumba, right? Kwa huyo ambaye afahamu labda Patrick Kanumba. Tumekuwa tukipenda kile ambacho anafanya tangu kipindi cha marehemu Steven Kanumba, tumeanza kumfahamu huko. Sasa hivi amekuwa. Kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Kama mzazi, wewe unamkinga vipi mwanao asipate zile maneno labda ya mitandao na vitu kama hivyo?
Kama mzazi nazungumza naye, namuelimisha, na yeye umri wake sasa hivi ameshafikia umri wa kujitambua, anajitambua. Ina maana atakachokifanya kikiwa kizuri nitamsifia, kikiwa kibaya nitakemea kama mzazi.
Okay. Kuna chochote kibaya ambacho kilitokea ukakiona kwenye mitandao kikakuumiza labda, lakini pia baadaye ukamuita na ukamuelezea?
Sijaona au tuseme sijaumia kwa sababu pia mimi sio mtu wa mitandao sana. Lakini pia hata kama wenzangu ikitokea wakiniambia, mimi kazi yangu ni kumuita na kumsihi na kumwambia nini afanye, njia gani apite. Kikubwa kabisa mtumainie Mwenyezi Mungu, na kweli anashika ibada, anasali. Najua ni kijana, muda wake wa kutoka na wenzie atatoka, lakini asimsahau Mungu.
Okay.
Patrick sasa hivi, okay, Patrick sasa hivi ana umri gani kabla sikuacha mama?
Miaka 23.
Miaka 23. Okay. Kwenye mitandao huwa tunaona zile videos akiwa na mwigizaji mwenzake Hanifa. Baadhi ya watu wanasema kuwa hapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Kama mzazi ukiona maneno ya vile yanaongelewa, reaction yako ikoje mama?
Mimi nachojua Hanifa ni ndugu yake, wanaishi kama wanafamilia, kama wana ndugu, lakini bado sio ndugu wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Ikitokea wanataka kuoana, inshallah.
Mama tunabariki.
Asante, mimi nabariki kwa sababu mimi ni mzazi, lakini wafuate taratibu zinazotakiwa na wafikishe malengo kwanza, alafu wafunge ndoa.
Basi mimi nikushukuru time yako mama.
Asante, nashukuru.
Kuwa na sikio la kusikiliza watu. Una uwezo wa kutatua matatizo ya watu, sio kutatua kwa fedha. Hata kauli inaweza kumpa mtu faraja. Sisi Mama Ongea na Mwanao tunaenda kumpa Mtanzania faraja. Na faraja tunaenda kumpa sio fedha, ni faraja ya kuhakikisha mtoto anavaa kiatu. Nimalizie kwa kuwashukuru. Leo ni siku ambayo nimesema faraja, na wapo wadau hapa watazungumza, mtawasikiliza kwa makini sana, watazungumza ni kwa kudra na upendo wa Mwenyezi Mungu. Natambua mmeacha kazi zenu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kampeni hii inakwenda haraka iwezekanavyo katika jamii ya Watanzania. Tusisahau, namalizia kwa kusema tusisahau uwezo tunao, nia tunayo ya kufanya jambo jema kwa Watanzania kama tukishikamana sisi wote. Tumekuwa tunayabeba majukumu ya kijinga kuyapa kipaumbele, lakini hatubebi majukumu yetu wenyewe kuyapa kipaumbele. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema tunabeba majukumu ambayo yatatufanya tuache history hata kesho tusipokuwepo hapa duniani. Na huo ndo msingi wa taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao ambayo tulifundishwa na huyo huyo mama, na leo tena tunamrudia mama kumvisha mtoto wake kiatu. Baada ya kusema hayo, Katibu Monalisa, mimi nadhani sasa ungeendelea na ratiba yako, maana leo hapa kazi ipo. Hapa mbele yangu hapa kuna watu midomo inasema leo cha moto takiona. Kwa hiyo sisi wengine tukipewa mic hivi alhamdulillah. Basi Monalisa endelea.
Asante sana. Makofi jamani kwa.